Saratani ya sehemu ya kutolea haja kubwa ni miongoni mwa saratani kuu nchini Kenya, na kulingana na utafiti uliofanywa na Globocan mwaka 2018, kulikuwa na takriban visa vipya 1354 vya saratani hiyo na vifo 937 humu nchini. Na kwenye makala ya Kona ya Afya, mwanahabari wetu Nuru Abdulaziz anaangazia aina hii ya saratani.
Hapa ni nyumbani kwake Benta Anyango katika eneo la Bondo, kaunti ya Siaya. Licha ya kuwa anaugua maradhi ya saratani ya sehemu ya kutolea haja kubwa almaarufu kwa kimombo anal cancer, anajishughulisha na majukumu ya nyumbani kama kawaida. Anyango alianza kuugua mwaka 2019.
Sikujua kama ni ugonjwa, nilijua tu ni ugonjwa kawaida. Nianza nikiumwa na kichwa, saa zingine naumwa na tumbo.
Anyango alitibiwa maradhi tofauti kwa muda na kutumia dawa tofauti kila mara. Hatimaye alienda hospitalini Aga Khan Kisumu ambapo alifanyiwa upasuaji ili kufanyiwa uchunguzi zaidi. Na tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2019 ndipo alipoambiwa na daktari kuwa na saratani ya sehemu ya haja kubwa.
Nastuka, nikamwambia nastuka sababu wenzangu aliaga dunia kwa sababu ya kansa, mamangu mzazi na bibi mwenzangu. Akaniambia saa hizi kansa ina tiba.
Alianza matibabu ya saratani kaunti ya Nairobi kwa muda wa miezi 3.
Nikaanza radiotherapy na chemotherapy. Sasa nikafanya hizo zote zikaisha, alafu nikarudi tena nyumbani. Sikukuwa nikitembea. Sasa nikawa mtu wa kujifundisha kutembea tena.
Anyango anasema matibabu hayo yalimgharimu shilingi milioni 2.
Ukiwa mgonjwa, tafadhali enda hospitali. Kubali upimwe. Na ugonjwa yenyewe ikipatikana, fuata maagizo ya daktari.
Dalili za ugonjwa huu ni pamoja na mgonjwa kuwashwa, kuhisi maumivu makali na hata kutokwa na damu anapokuwa akijisaidia haja kubwa. Wakati mwingine huambatana na uvimbe na kutokwa na usaha kwenye sehemu hiyo. Baadhi ya mambo yanayochangia uwepo wa ugonjwa huu ni pamoja na virusi vya HPV, virusi vya HIV, unywaji pombe kupindukia, uvutaji sigara kwa muda mrefu na ngono ya jinsia moja.
Like 85% of the anal cancer patients, they are known to have this HPV infection.
Aidha, Daktari Adarsh anasema kuna haja kufanyiwa uchunguzi mapema.
Most of the cancers we see is in the around the stage 2 or stage 3. Okay, that can have good results with treatment. They respond well to treatment.
Lishe bora ni muhimu sana ili kujikinga kutokana na maradhi kama haya, haswa kwa kuzingatia vyakula vinavyozidisha kinga mwilini.
Take more fiber-rich diet, avoid red meat intake, and even the calories, the extra calories, the unhealthy calories should be minimized.
Nuru Abdulaziz, NTV.